Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Ambako ndiko alilazwa kwenye hospitali Jumatatu, Jumanne tumewasiliana naye, waganga wa pale wakasema anaendelea vizuri. Mpaka jana wakasema wametarajia labda angeweza kurudi leo asubuhi aletwe hospitali ya Dar es Salaam, lakini usiku wa leo hali ikawa mbaya, ikabidi wahamishie hospitali ya rufaa Bugando. Amefikishwa pale Bugando na daktari wamejitahidi sana kushughulikia hiyo taarifa waliotuletea, wakaambiwa kwamba watafaulu kwa sababu kulikuwa na uvimbe tumboni. Sasa baadaye walipojaribu kushughulikia hiyo jambo alfajiri ya leo majira ya saa 10, tumeambiwa hali ilipofika 11 ikawa mbaya zaidi, 12 kamili mauti imemfika mtoto wetu Ephraim Kibonde, na ndio taarifa zilizofika ikatujia hata mnavyotuona tuko hapa, na nafikiri mmesikia habari ya alfajiri asubuhi ya leo, lakini kifupi ndivyo ilivyokuwa kuhusu mtoto wetu huyu Ephraim, na tunategemea kwamba mambo yakienda sawa atazikwa. Uamuzi kwamba atazikwa hapa Dar es Salaam, makaburi ya Kinondoni, sehemu ambayo alizikwa mke wake mwaka jana, na yeye atazikwa jirani hapo. Ameacha watoto watatu ambao ndio wajukuu zetu, na tuko nao hapa, tunaishi nao hapa hapa, na yeye alikuwa hapa hapa, lakini shughuli yote itakamilika tutakapokutana na wanafamilia kwamba hasa ni siku gani rasmi, lakini atazikwa makaburi ya Kinondoni hapa hapa Dar es Salaam. Kwa kifupi, hiyo ndio habari ya mtoto wetu ambaye mauti imemfika asubuhi ya leo saa 12 huko Mwanza.
Asante na poleni.
Asante sana.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.